Naitwa Jessica Timothy, natokea TJ Online TV. Tupo kwenye mkutano hapa, ni mkutano unafanyika kwa takribani siku 7 na leo ni hitimisho ya mkutano huu. Tutaenda kukutana na watumishi mbalimbali kwa ajili ya kutueleza kidogo kwa habari ya mkutano huu. Walioko nyuma yangu ni baadhi ya watumishi mbalimbali ambao kuja katika mkutano huu. Tutaenda kukutana nao wakaweze kutueleza machache kuhusu mkutano huu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Elika Ndulile Mbwile, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Makimbilio Kinzudi kwa Ubarikiwe, mtaa wa Baraka, karibu na shamba la Mzungu. Kuna mambo makuu ambayo Mungu ametenda katika mkutano huu. Kwanza, Mungu ameokoa. Tumemwona Mungu akiokoa watu wengi katika mkutano huu, waliokuwa wamepooza, waliokuwa na mapepo, waliokuwa na vifungo mbalimbali, hata wengine ambao walikuwa wamemwacha Yesu wamemrudia Yesu katika mkutano huu. Na jana Jumamosi tumekuwa nao kanisani, na leo asubuhi pia tumeendelea kuwa nao kanisani, na wameahidi kwamba hawatamwacha Mungu kwa jinsi ambavyo wamemwona Mungu katika mkutano huu. Na kuanzia kesho tutakuwa na semina ya mafundisho ya neno la Mungu ili kuwafanya watu hawa kuwa imara na kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Katika mkutano huu tumekuwa na watumishi wa Mungu kutoka Marekani. Mtumishi wa Mungu Bako na familia yake amefanyika baraka katika huu mkutano, lakini pia tumekuwa na wachungaji mbalimbali ambao tumetumika nao katika mkutano huu. Pia tumekuwa na waimbaji kutoka Arusha, Palanjo Group, wamefanyika baraka sana katika mkutano huu, na watu wamesikia kuinuliwa, watu wamesikia kuona kwamba kumbe ukijikubali Mungu anaweza akakutumia katika mazingira yako. Amen. Huduma za kanisa hili linapatikana katika eneo linaitwa Kinzudi kwa Ubarikiwe, yani ukitoka Afrikana unapandisha juu ambapo kuna mji unaitwa kwa Ubarikiwe, kanisa la EAGT kwa Ubarikiwe, mtaa wa Baraka, karibu na shamba la Mzungu.
Aliyoko mbele yangu ni mmojawapo wa watumishi ambao wamehudhuria katika mkutano huu tangu mwanzo mpaka leo siku tunahitimisha. Kuna mambo mbalimbali ambayo Mungu amekutendea katika mkutano huu, unaweza ukatuambia kidogo?
Kwa majina naitwa Anania Simon Kiribuche ambao ni miongoni mwa wahudumu wa mkutano huu toka umeanza mpaka sasa unapoendelea. Tunamshukuru Mungu, mkutano umekuwa mzuri wa baraka na umekuwa ni mwema sana. Watu wamekombolewa, wameokolewa. Lengo la mkutano huu ni kuhubiri Injili na kukomboa watu, kufungua vifungo vya watu wafungwa kutoka kwa shetani kuwarudisha kwa Yesu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, ametusaidia sana, ametupigania katika mkutano huu, tumeandaa vema na tunamshukuru Mungu mpaka unapoendelea umekuwa vizuri zaidi.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Habari ya mkutano?
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Tumeona mkono wa Bwana ukitenda, tumeona watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru kwa jina la Yesu, wanapokea uhuru wa maisha yao. Hii sarakasi nimekuwa nayo toka utotoni, na kuna kipindi ambapo baada ya kupata akili na kuongezeka, sauti ya Mungu ikanijia ikasema, hiki ni kipaji ambacho kinatakiwa kimtumikie Mungu kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa maana Mungu katika uumbaji wake aliumba vyote, hata neno la Mungu linasema katika Biblia, Mungu aliumba kila kitu kwa ajili yake mwenyewe, hata umwili aliumba kwa ajili yake mwenyewe. Hata hiki kipaji alichokiweka mwilini cha kuimba sarakasi na pia kuhubiri Injili, vyote ni mali yake mwenyewe, ni kwa ajili yake ya utukufu wake mwenyewe. Katika mkutano huu kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Yaani kinachotakiwa kwamba hii mili tuliyoivaa ni dakika chache tu ambapo tumeazimwa na Mungu mwenyewe, anahitaji mrejesho kutoka kwetu, na tunavyomtumikia katika roho na kweli ndivyo tunavyozidi kumpendeza Mungu. Hata miaka ya kuishi hapa duniani anaiongeza, na hata siku ajapo Yesu Kristo kuchukua watakatifu, nasi tunakuwa ni miongoni, au nami ninakuwa ni miongoni mwa wale watakatifu kwenda kumlaki pale juu mawinguni ajapo Yesu Kristo. Mitandao mbalimbali ya kijamii ukiingia, andika tu Lwitiko Nzoa utanipata.
Asante sana mtumishi, barikiwa na Bwana.
Amina, amina. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
The name of the Lord be praised.
Nimshukuru sana kiongozi wa msafara ndugu yetu Michael Bacon.
I want to thank very much our leader of our visitation,
Nimshukuru mke wake Linda Bacon
Michael Bacon and his wife.
Niwashukuru wahubiri ambao leo hatuko nao hapa,
I would like to thank the visitors, I mean the guest preachers.
lakini kuna kongamano kubwa la wanawake pale Ilala
We have some preachers who are not here.
la makanisa mbalimbali wako pale. Kwa hiyo yuko Pastor Tonya na Pastor Valeri,
Pastor Tonya and Valerie, they're in Ilala over there.
leo hatuko nao hapa. Kwa hiyo baada ya dakika chache watatuunga hapa, tutakuwa nao.
So we don't have them here, but soon they are going to join us.
Niwashukuru vijana wetu wazuri,
I want to learn to thank the youth and all the young men.
wametusaidia kutufundishia watoto wetu juu ya msamaha, juu ya utii, juu ya unyenyekevu na kumpenda Mungu.
These young men, they have helped our children to teach how to forgive each other.
Mtumishi wa Mungu Joshua
The man of God, Joshua, and Matthew, this young man, God bless you, God bless you.
na Matthew ambao wako pale, hebu punga mkono. Jina la Bwana libarikiwe, wamekuwa baraka. Ni washukuru watafsiri wetu.
I will want to thank our interpreters.
Unajua Kiingereza kwetu ni shughuli kubwa sana.
You know, this is a new language for us.
Tumezoea tu yes yes, mzungu kala mafenesi.
We just know, say yes, yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. God bless you.
In Isaiah chapter 64, verse 8.
Isaya 56 mstari wa 8.
Yet you, the Lord, are our Father.
Kwamba Bwana wewe ni baba yetu.
We are the clay.
Sisi ni udongo.
You are the potter.
Wewe ni mfinyanzi.
We are all the work of your hand.
Sisi sote ni kazi ya mikono yako.
See, the Lord God is the potter.
Yeye Mungu ni mfinyanzi.
And we are the clay.
Sisi ni udongo.
And do you know that the Bible says
Unajua Biblia inasema
that when God created man,
kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu,
we were created from the dust of the earth.
Sisi tuliumbwa kutoka udongo, vumbi,
From the red dirt in the earth,
kwenye udongo mwekundu wa ardhi.
God created mankind.
Mungu akaumba jamii ya kibinadamu,
But he is the potter,
lakini yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo.
and we are the clay. God is shaping us.
Mungu anatutengeneza,
God is molding us.
Mungu anatufanya tuwe bora,
And he is making us into his image.
anatutengeneza tuwe kwa sura yake tena.
How many of you know that God is working in you a new work?
Wangapi wanajua kwamba Mungu anafanya kazi mpya ndani yako?
Every one of us is a new creation in Christ Jesus.
Sisi sote tuko viumbe vipya ndani ya Kristo.
And if you've ever watched a potter,
Na ukiangalia kazi ya mfinyanzi,
sometimes the clay messes up in their hands.
Au wakati mwingine udongo unaweza ukaanguka mkononi mwake.
But even when the clay is marred,
Lakini hata wakati udongo umeharibika,
he takes what is left
anachukua kile kilichosalia
and he creates something that is beautiful.
anatengeneza tena kitu ambacho ni kizuri.
The Bible says that Satan comes
Biblia inasema kwa mara nyingine
to kill, steal, and destroy.
Na shetani anakuja anaiba na kuharibu na kuangamiza.
We are the clay
Sisi ni udongo
that sits on the potter's wheel.
ambao tunakaa kwenye mapenzi ya Mungu.
And the enemy comes to try to mess up the pot.
Lakini wakati mwingine tunaweza kuanguka pembeni kidogo.
He tries to mess up what God is doing.
Na tunaweza kuanguka pembeni kwa kile kutoka kile Mungu anachofanya.
But our God is so powerful
Lakini Mungu wetu ni mwenye nguvu sana.
that he can even take our mistakes.
Anaweza akachukua kutoka hatua nyingine.
He can even take what the enemy intended as evil
Anaweza akachukua hata kile ambayo adui ameiharibu haribu
and turn it to our good. Now, is there anyone here tonight?
Jioni ya leo nauliza, kuna mtu mwingine leo anataka kumpa Yesu maisha yake?
This is the last night that we're here.
Hii anasema leo ni jioni ya mwisho ya mimi kuwa hapa.
Is there anyone here tonight
Kuna mtu yeyote jioni ya leo tafadhali
that you'd like to come here now and give your life to Jesus?
kwamba unataka kuja hapa mbele umpe Yesu maisha yako?
This is the last night we're here.
Hiyo ni jioni ya mwisho leo kwa injili hapa.
And we want to pray with you.
Nataka niombe na wewe.
I don't, as my Lord and my Savior,
Kama Bwana na Mwokozi wangu,
I give you my heart.
Ninakupa moyo wangu.
I give you my life.
Ninakupa Yesu maisha yangu.
As of this day,
Kama hivi leo,
I will serve you
nitakutumikia
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Jesus loves you.
Pigie Bwana makofi.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
He loves you. He loves you. He loves you.
Anakupenda.